Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike, maana ukilike hii video ina maana kwamba utakuwa umenisupport sana, na asante kwa ambaye tayari umesha like video hii hapa. Kwenye upande wa quality ya video utanisamehea kidogo, kwa sababu hapa kuna shida ya power and kwa sababu sikutaka kungojea ngojea mambo mengi yangeharibika, nikasema nitafute backup and backup imekubali kutusaidia. Kwa hiyo tuvumiliane kwa sasa hivi, mambo yatakaa vizuri. Kitu ambacho nataka kuzungumza or kuzungumzia kwenye hii video, najua itaniletea matatizo mengi sana, kwa sababu nina watu wengi ambao watanishambulia, kwa sababu najua mtu ambaye anataka kuzungumzia ana watu ambao hawaamini kama anaweza akafanya kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa. Nataka nimzungumzie kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na hawa watu wake, na wazungumzia wabunge wa ODM. Kama kweli ODM waliungana na UDA kwa ajili ya kuwasaidia kazi, kwa ajili ya kuboresha vitu vikae vizuri, mpaka dakika hizi hapa sisi kama wananchi tunatakiwa kuona dalili za ODM ambayo haifurahii namna vitu vinavyoenda. Ni muda sasa umepita, vitu havikai sawa, lakini hawalalamiki kabisa ODM. Hii hapa, wewe kama mwananchi ambaye unapenda taifa lako na uliamini ulipoambiwa kwamba ODM walitoa experts or walijiunga na serikali kwa ajili ya kuboresha vitu, unatakiwa kuona kuna kitu kingine tofauti na walichokwambia. Wakati wanakwambia wanajiunga na serikali, labda ilikuwa ni daraja sawa na Ruto kumwambia mama mboga kwamba utakuwa unapiga simu kwa soko haikatiki. Ilikuwa ni kama daraja tu, mnikubalie niingie pale alafu nifanye vitu vya kwangu. Kuna vitu vingi sana ODM tulikuwa tunaungana nao tukiimba hapa kila siku. Kuna vitu vingi sana kiukweli, lakini mpaka sasa hivi mambo yalibadilika. But jiulize kwa nini na wao pia sasa hivi wanashambulia wengine ambao bado wako nje, ambao hawajajiunga na serikali, kuwapiga kuhusu hivyo vitu ambavyo labda wanasukuma, ambavyo pia wao walikuwa wanasukuma kipindi walikuwa nje, extrajudicial killings, abductions ambazo zinaendelea, serikali kutumia nguvu nyingi zaidi labda kupitia maafisa wa polisi na njia zingine, na mambo mengi tu ambayo siwezi nikamaliza kutaja. Kwa nini? Kwa nini ODM mpaka dakika hizi hapa bado wanasema wao watamsupport William Samoei Ruto 2027 liwe liwalo? Kwa nini viongozi wa ODM bado wanawasukumia mashabiki wa ODM vitu vya ajabu kama Wakikuyu hawajawahi kutusaidia? Sisi hapa tunamjua William kwa sababu tunajua William anaweza akatusaidia. Kwa nini? Kwa nini all of a sudden vitu vimebadilika and sasa sio tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia William, lakini tuko hapa kwa ajili ya kumpitisha William mwaka 2027? It means there is something going on. Subiri kidogo mtazamaji wangu. Mimi naamini Raila angeumaliza mwendo vizuri sana, na nazungumzia mwendo wa siasa. Kama ni retire, angeenda kwa amani kabisa, tena kama mtu ambaye anaheshimiwa, kwa sababu tunajua vitu ambavyo alifanya. Alipambana sana Raila Odinga, lakini vitu vikaharibika mara moja. Nataka nikwambie kitu, Raila bila kuogopa, naweza nikasema alitoka kwa kuonekana statesman mpaka kwa power hungry politician. Najua wengi hawatakubaliana na mimi, lakini nitajaribu mimi kwa upande wangu kuzungumzia vitu ambavyo naamini vinafanya mimi nione kama huyu mtu alikuwa statesman lakini akawa power hungry politician. Nataka uone hapa Babu Owino mostly huwa anasema Long con. Kuna kitu huwa anapenda kusema, I think ni hiyo long con, but watu huwa hawaelewi. In fact mnaionaga kama jamaa amechizi na nini, lakini muangalieni vizuri, kuna kitu huwa anajaribu kusema. Sema ODM ni chama chake, baba ni mtu wake, and kuna limits, kuna sehemu ambazo hawezi akafika. Nataka tuangalie handshake ya mwaka 2018. Handshake hii hapa ilitokana na I think ilikuja baada ya vita ambayo ilitokea mwaka 2027, Maraga, sinakumbuka kesi, oh, uchaguzi umeibwa na nini na vitu kama hivyo. Raila alifanya kitu cha ajabu sana. Raila alienda kwenye handshake and watu wakabaki kwa baridi. And cha ajabu ni kwamba handshake hii hapa ilikuwa inatokea baada ya watu kupigana sana. Ni kitu ambacho wengi wetu hapa ambao tunafuatilia siasa tunaelewa. Watu walikuwa wameumia, wengine walikuwa wameuawa, watu walikuwa wamepigana sana. But handshake ikatokea and ikasemekana kwamba hii handshake ni kwa ajili ya amani, ni kwa ajili ya kukutanisha Wakenya, and kiukweli ilionekana hivyo kwa sababu baada ya handshake hakukuwa na vita tena. Lakini kabla hatujafikia handshake watu walifariki. Now, swali baba, before watu waumie, kwa nini haungefanya tu hiyo handshake ndo watu wasiumie, wengine wasikufe? Sometimes tuongeeni tu kweli. As much as we love baba, mimi I don't hate baba, but again there are some things ambazo naonaga huwa zinafanya nione vitu kwa angle tofauti sana. Kwa mfano kama hapo sasa uchaguzi umeibwa, mbona tusipambane hawa watu ambao waliiba uchaguzi jamani, isije ikatokea tena, kwa sababu tatizo linatokea baada ya uchaguzi kuibwa au uchaguzi kufanyiwa au kufanywa namna ambavyo haitakikani. So badala ya kupigania uchaguzi bora na uchaguzi ambao ni wa haki na uhuru au uhuru na haki, sisi tukaenda handshake, bado tukaendelea na tatizo lile lile tu la uchaguzi kuibwa. Tukakuja BBI mwaka 2021. Tuongeeni ukweli, BBI kama ulikuwa unaiangalia vizuri BBI, kuna viongozi ambao walikuwa wanatengenezewa nafasi hapa, sio kwa ubaya, lakini kuna namna tu nafasi zilikuwa zinatengenezwa hapa, but again mwisho siku ilikataliwa. Yes, ilikataliwa. Jiulizeni ni kwa nini ilikuwa inakataliwa. Angalieni mwaka 2022 tumeenda pale drama Supreme Court, Raila ameshindwa kabisa kulinda kura zake na that's what happened. Watu hata watu wakikataa, but ndio ukweli ambao ulifanyika. Raila na timu yake walishindwa kulinda kura. Ruto kwa sababu ya ujanja ujanja naye akafanya alivyofanya, and mkaona matokeo yalivyotokea mwaka 2022. Watu walifanya maandamano sana ndugu yangu. Nyie najua mnaonaga Gen Z kwa sababu ndio ilikuwa kubwa sana. Watu walifariki wengi, but again angalieni. After uchaguzi wa mwaka 2022 watu walikufa ama hawakukufa? Watu walikuwa wanapigwa risasi ama hawakuwa wanapigwa risasi? After that what happened? Ruto ikawa anasema hawezi kabisa akakutana na Raila, hawezi akashikana naye mikono, hawezi akafanya chochote. Mpaka Raila mwenyewe anasema mimi nishikane na huyo muuaji, mimi ni same na Ruto tu, mimi nishikane na mganga. What happened next? Natembea anasema hapa kila siku wakakutana. Kwa nini walikuwa wanakutana? Mbona hawangekutana nyuma? Mbona walifanya watu wakafanya? Mbona watu walienda maandamano? Hizo handshake zote yani kuanzia mwaka 2007 mpaka sasa hivi watu tupo handshake tu. Naona muone hiyo long con ambayo anazungumzia most of the time, Babu Owino. Huwa yani unaweza ukaona hiyo pattern baada ya uchaguzi au kabla ya uchaguzi. Angalieni hii pattern and huwaga inajirudia miaka zote, huwaga inajirudia. I don't know kama watu wamegundua. Tunaenda campaign, baba versus mtu. Baba anaonekana anapendwa na watu, of course huo mtu mwingine naye anachaguliwa. Baba anakataa, baba Supreme Court. Supreme Court yule mwingine anashinda. Tunakataa. Maandamano, maandamano, watu wanauawa, wengine wanafanyiwa nini, biashara zinaharibika, nini, vitu vinafanyika tu, vitu vinafanyika. Handshake. Hiyo pattern kuanzia 2007 mpaka leo hii 2025. 2026 ndio hii tunaelekea 2027 tunafanya uchaguzi. Hiyo pattern inaonekana.
So kwa haraka haraka mtu anaweza akajiuliza kwamba okay, baba, sisi hatukatai hizi stories za handshake na nini, umoja, watu wanatakiwa kushikana. By the way, there is no problem kwenye kushikana, but baba, mbona huwa tunaenda maandamano ndo tuende handshake? Mbona tusianze tuna handshake kama ndo kitu ambacho kinataka? Or hii maandamano ndo huwa inatumika kuwaleta wale karibu ili handshake itokee. Afu handshake inapotokea, watu wake wanapoingia kwenye serikali, kama sasa kwanza hii ya 2022, I think ndo the worst ambayo sisi tushai kushuhudia kama Wakenya. Kwangu mimi sijajua kwa wewe itakuwaje, but angalieni maandamano imefanyika hapa mara mbili. Kuna ilikuwa ni wakati wa Raila, then ni Gen Z, baba naye akaingia kwenye serikali, then baba vitu ambavyo alikuwa anapigania akaacha kabisa kupigania na watu wake wakaacha kabisa kupigania. So what happened? Pap, ingia kwenye serikali, ingiza watu wako, tetea serikali, sisi tuko hapa, tunajua sehemu ambapo tunaenda, mnaendaga wapi? Aya, tulipofikia, tuongeni ukweli, tulipofikia sasa hivi, nyie mnaona dalili za serikali hii hapa kufanikiwa? Sio kwa ubaya, not that na hate au nini, no, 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 no. It's not all about hate. Na unauliza tu genuinely, nyie mnaona experts wakisaidia? Okay, mimi nataka kwanza hata na generalize bure. Tuna experts hapa wamekuja kwenye serikali. Naomba mnionyeshe utofauti wa kipindi ambacho experts walikuwa nje na wakati huu experts wako ndani. Niambieni, nataka kuona utofauti, natamani kuona utofauti kwa sababu wamekuja kusaidia, kwa inamaanisha wamekuja kuleta utofauti. Sasa naomba mniambie nyie ambao mna support broad base, mniambie ni vitu gani vimebadilika. We've been talking about compensation since June. It's one year, inaendelea miezi sasa. Imefanyika hiyo? Hapana. We've been complaining about these affordable houses and affordable projects na drama zote ambazo mnaona. Hata serikali hii, I mean, hata ODM hii ambayo mnaiona, wabunge wao leo wana support Ruto. Tumekuwa pamoja tukizungumzia hii housing. Kuna mabadiliko yoyote? Kwa sababu sasa experts wameingia ndani na experts wenyewe ndio walikuwa wanazungumzia hizo housing. Tuko ndani sasa, kuna mabadiliko yoyote? Hakuna mabadiliko. Na kama hakuna mabadiliko yoyote, then ni nini inaendelea? Eh? Ni nini inaendelea? Watu wanaikataa lakini bado wanaileta tu. Watu wanaikataa lakini but sasa ODM nao bado wana support. Amuoni kama kuna mchezo huo unachezwa hapa? Alafu there are some things ambazo hautawahi elewa. Nataka nikusimulie hapa story kidogo. Kuna vitu ambavyo hautawahi elewa. Yaani nataka uangalie Uhuru, uangalie Raila na uangalie Ruto. I don't know kama ni baba alibetray Uhuru ama ni vipi. So Uhuru anakataa Ruto. Uhuru anakataa nani? Ruto anakubali baba. So Ruto anapata nafasi, then Ruto anaendea Raila. Nataka muone jamani, Ruto anaendea Raila. But sasa Ruto akiendea Raila, vitu bado haviendi namna ambavyo watu wanataka. So ni Uhuru ndo hapo anajua Raila, or Raila ndo amegeuka akawa tu mtu mbaya mara moja, akaamua sasa kumsupport William Samoei Ruto. So ni nani amecon mwenzake hapa? So tumlaumu Uhuru, tumlaumu Raila, or tulaumu nani? Kwa sababu sio kama unanielewa point yangu. Yaani Ruto hataki Raila, but Uhuru anataka Raila. Ruto anashinda, anamleta Raila. Raila naye anasupport Ruto. Yaani hata mimi nashangaa tu. Uhuru alisema watu wataumia au watu watalia. But again watu wanalia, wanaendelea kulia. But sasa wanalia wakiwa na Ruto, not yule Raila ambaye tungekuwa naye tungekuwa tunalia according to Uhuru. Yaani siasa ya Kenya ni ngumu sana kuelewa. Ni ngumu sana kuelewa. Now let me talk to these Raila ODM MPs.
Of course najua hamwezi mkatoka sasa hivi kwa sababu labda kuna vitu vingine ambavyo nyewe mnajua sisi hatujui kama wananchi wa kawaida. But again, ODM kifo chake nilishawambia imefika and itakufa mara mbili, eh? So regime hii hapa itasaidia ODM kukufa na baba kwenda mapumzikoni au kuretire niseme kwa lugha nyepesi, itafanya ODM ipo. Sasa niambieni chama ambacho kipo active na mwenyewe hayupo au mwanzilishi hayupo, ipo? Hakuna. Na kama ipo haifanyi vizuri. ODM ni moja kati ya chama ambazo zinafanya vizuri, si ni kweli? Lakini niambie au jaribu kuimagine ODM bila Raila Odinga inaweza ikakuwaje? Huwa wanapigana, not that hawapigani, but heshima huwa inadumu kwa sababu Raila yupo, kwa sababu Raila anaweza akaita huyo akamwambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Now hiyo ilikuwa obvious, but again, angalieni hapa serikali, ODM wenyewe wanaposupport serikali. Sasa hapa inakuwaje? Serikali yenyewe imefail, UDA yenyewe ndio hiyo imeenda. Kama ikitokea kwa bahati mbaya au nzuri Ruto asifanikiwe 2027, then it means hiyo ODM itakuwa imefanya blunder kubwa sana, kwa sababu wao si walijiunga kwa ajili ya kusaidia. What happened mpaka wakatolewa? Yaani wananchi si tu kwamba ni watu ambao hawaelewi kwamba hawa wanafanya kazi hivi or wale wanafanya vile. I think mwisho wa siku kitu ambacho kinaonekana ni kwamba mmefail na mmefail wote, na ndio maana hakuna sehemu mnaenda. So na mwisho wa siku wananchi wakikataa wamekataa. And ndio maana mimi nakubaliana na wengine ambao wanasema kwamba almost half of these ODM MPs watakosa nafasi 2027, half. And that's the reason why most of the time nasemaga when it comes to Nyanza there is no problem. Wao wanaweza wakasupport Ruto kwa sababu at the end of the day bado watachaguliwa. Si ni watu wa huko, and huko mara nyingi wanapiga kura kwa sijui ni 6 what 6 piece something 6 something, yani inamaanisha kuanzia MCA mpaka president ni ODM. Umeelewa? So huko Nyanza huwezi, na ndio maana niliwaambia Sifuna hapa Nairobi, Sifuna hawezi akacompete na mtu kama Otiende Amollo or huyu jamaa anaitwa nani huyu mbunge Atandi. Umeelewa? Yeah, yani Sifuna hawezi akacompete na Atandi kwa sababu Atandi atachaguliwa huko, lakini huku vipi? Watu wanaelewa mambo. Sisemi huko watu hawaelewi, lakini kuna huku na kuna kule. Kuna kijiji na kuna mjini. So lazima muelewe utofauti sehemu ilipo. So mimi najua nitashambuliwa but imekuwa long con. Namna tu ambavyo wanasemaga Babu Owino, imekuwa long con. And baba, kitu ambacho inaonekana ni kwamba baba kuna namna anatakaga naye akicheza michezo yake then aingie, kwa sababu hakunaga kitu ambacho anapigania kina faulu. Yaani ndio kuna kupigania, lakini kuna matokeo ya kupigania. Matokeo ya kupigania inakuwa gani gani? Watu wamefariki, watu wamefariki, then the same same thing ambayo unapigania hai ni kama chakula ambacho kinapikwa na hakiivi. So sasa siwezi nikaona utamu. Utamu ndo sasa mafanikio. Umeelewa? Sasa tumepigana, tumepigana, tumeuawa. Then tunakuja tunaungana nao, hatujaona matunda. Then you expect mtu kuonekana mkubwa. Heri hata usiungane nao. Ndio maana sometimes inakaa fake. Unapigana nao, unapigana nao, unapigana nao, hii ni mbaya, mliiba kura, nini nini, vitu kama hivyo vyote tuna. But again matunda yanakuwa gani gani? I know watu watanishambulia sana, but matunda yanakuwa gani gani? ODM MPs nisaidie hapa. Mimi ndo sijaelewa. Mimi napenda baba, at least yeye amekuwaga akipigania. At least tumekuwa tukiona anajaribu kupigania, lakini matokeo yanakuwa gani vipi? Kwa mfano, baba wakati anaenda maandamano na tunafanya maandamano, tulikuwa tunasemaje? Sisi hatutambui Ruto kama rais, si ni ukweli? Wafungue saba. Walifungua saba, hajawahi kufungua saba mpaka leo. Jiulize kwa nini hawajawahi kufungua saba. Kama kweli hawa watu walikuwa wanafanya ujanja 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 hapa, watu kwa nini hawajawahi kufungua saba mpaka leo hii? Na ODM ilikuwa inapambana kabisa hapa, ma signatures tumechukua, oh msiende kazi, oh msifungue biashara, hivyo vitu vyote tukawa tunafanya, lakini mwisho siku result ni si bado wakaungana nao tu. Sasa maisha ikawa inaendelea, but maisha inaendelea wakati vitu vishaharibika. Area sasa tungebaki tu vile vile tu, uchaguzi umeisha, tujafanikiwa, tumalize tu game hivyo hivyo. Angalieni vitu namna vinavyoendelea. There is something wrong somewhere. As much as watu tunataka ku praise and worship sana, Mtu fulani amepambana nini. Sawa, as much as amepambana, ameonekana amejaribu kupambana, lakini sasa matokeo yanakuwa ni vipi? Anyway, maoni yako ni gani? Uniachia hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kubwa zaidi ni usisahau kusubscribe wewe mgeni ambaye tumekutana for the first time. But kwa wale ambao wanataka kushare, labda wawili watatu wanaweza wakapata uchambuzi kwa lugha nyepesi, Kiswahili. Nitawashukuru sana, ninaamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Bye bye.